Na haya madhhab yalitokana katika vita vya Jumal, ndo asili haya madhehebu Sayyidina Muawiya na Sayyidina Ali, wama jara baina sahabi na skutu. Walipopigana Sayyidina Muawiya na Sayyidina Ali, mafahamu, mpaka kwa ufupi Muawiya kama mshindwa, akamwambia wenzake, inuani mikuki juu na miswahafu ili tuone kwamba sisi tunataka nini, mafahamu, suluhu. Hapa kukagawanyika katika kundi la Imamu Ali, wakasema wengine tuendelee hivi ni vitimbi, huno mushindwa huyu sasa, mafahamu, tumalize sisi. Wale kasema la, kina madarweshi, mafahamu, kina Abu Musa al-Ashari, kina madarweshi wale, mafahamu, hawa tumalize kweli tu, suluhu wamesimama, mafahamu. Kundi moja likasema halitaki tuendelee, kundi moja, mitihani ya Mungu hiyo inakuja sasa. Katika kundi wale ambao kwamba walisema tuendelee, mafahamu, wakajitoa, mafahamu, wakajitoa karibu asharatu alaf, karibu 10,000 katika kundi la al-Imamu Ali, Sayyidina Ali karamallahu wajhahu. Kukabakia makundi matatu. Sasa yametoka makundi matatu hapo, Ali wa Muawiya na wale waliotoka katika kundi la Imamu Ali. Hapa ukaanza tena kuinuka al-madhhab. Sallu ala Muhammad. Mfahamu, hawa wajilitenga hawa, wakaja mpaka pande za huko na Harawani huko, mafahamu, wakaja zao huko, wakaanza tena madhhabi yao, na walikuwa masahaba ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kaendelea ndio likatoka kundi la Ibadhi, almadhhabi alibadhi, kutoka katika wale ambao kwamba mafahamu wakatoka katika kundi lile, mafahamu, kabakia nani? Muawiya na Imamu Ali karamallahu wajha. Tumefahamiana. Na wale walitoka kwa sababu baada ile suluhu, mafahamu, kufanya suluhu ukatolewa maskini kina madarushi wale, Allah Allah, kina Abu Musa al-Ashari, mafahamu, kule katolewa Amr bin al-As, mafahamu, hawa ndio wenye kupitisha baada kunyamaza zile vita, mafahamu, dahiyatul Arab, baada ya kunyamaza zile vita, kiwachukulia watu wawili wao ndio waete kutulishira suluhu, wakaagana kwamba Amr bin al-As na Abu Musa al-Ashari sio kwamba tuuzulu, wewe umuzulu Muawiya, Amr bin al-As si khalifa tena, na wewe umzulu Ali si khalifa tena, tuangalie upya, mafahamu. Bas baada ya kukutana siku hiyo, bas baada huko kataka Amr bin As kamwambia Abu Musa al-Ashari, anta kabiruna, wewe ndio mkubwa wetu, mafahamu, inuka wewe, mafahamu, wewe ndio mkubwa kwanza, inuka wewe. Wa majara baina sahabi naskut, mafahamu tarikh. Bas ule kainuka Abu Musa al-Ashari akasema, mimi kutoka leo na muuzulu Sayyidina Ali khalifa wangu si khalifa. Ule aliinuka akasema, leo namthubutisha Muawiya ndio khalifa. Hapo zikaanza vurugu. Tumefahamiana vizuri, Uislamu kaanza fujo fujo. Ndio haya yakatoka tena madhahibu asili yake yakatoka madhahibu kama haya. Wale wakasimamisha mkubwa wao kwa sababu hakuna nani khalifa, si huyo amemuzulu. Na yule khalifa ni nani? Alikuwa ni Imamu Ali. Wa Muawiya si khalifa, mafahamu? Kwa hivyo hawa wamemuzulu wenyewe, kwa hivyo hakuna khalifa, si tunamsimamisha wetu, mfahamu, kukasimamisha wao. Hadha awwalu ikhtilaf, hapa ndio mwanzo wa kutalifiana, kukazuka haya madhaibi tuyaonao sasa. Kwa sina Ali kwazuka ma ashia, mafahamu. Tena kaja makundi tena katika Shia nao wakatoka makundi tena mengi tu, mafahamu, Ithna Ashari, Zaidia, mfahamu, Daudia, ala dhalik. Hawa kina Aga Khan walikuwa ni Shia hawa kina Aga Khan, Aga Khan, asili kina Khani hawa asili yao masharifu hawa, asili ukiangalia Aga Khan hizi Khani ni asili yao hawa ni Ahli Bait Rasulillah.
Mafahamu asili yao. Tumefahamiana vizuri, eh? Lakini Aga Khan sasa hawahesabii tena ni Waislamu, wametoka katika kundi la Kishia, si Waislamu biitifaqi almuslimin wa biitifaqi alulama, kama Ahmadiyya biitifaqi almuslimin biitifaqi alulama, wote hawa wawili laysu min alislam wa min almuslimin, si katika Waislamu wala si katika muslimina, Qadiani wala Aga Khani. Lakini hawa mabohora wamekubalika ni Waislamu. Mafumo tupo.